Je, umekuwa ukijiuliza ni vipi utaacha pombe? Umejaribu kuacha pombe haujapata suluhisho. Leo hii tutaongelea kuhusu what we call alcohol withdrawal syndrome. Hii ni condition ambayo wewe umekuwa mtumiaji wa pombe, mtumiaji wa madawa za kulevya, umejaribu kuacha, lakini ukijaribu kuacha mwisho wake unarudi, unaanza kuzitumia. Jiunge nasi hadi tamati, usisahau kubonyeza button ya subscribe katika YouTube channel yetu uweze kufuatilia maneno kama haya, ndiposa tuweze kusaidiana. Nikiwa wako Ramadhan Nasoro. So, alcohol withdrawal syndrome ni condition ambayo imekuwa common sana, imekuwa ikiathiri watu sana, haswa vijana, haswa wanaume, imekuwa ikiwasumbua sana. Hii ni hali ambayo umekunywa pombe kwa muda, kwa wiki, miezi, miaka ama kadha wa kadha, na unywaji wako wa pombe huenda ukawa na madhara katika ile function ya ile ambayo tunaita mental function and also the physical function. Mental function ni upande wa ile wa kiakili na physical function ni upande wa kimwili jinsi ilivyo. Ni vipi hii unaweza, nini inaweza sababisha what we call alcohol withdrawal syndrome? Kitu cha kwanza yenyewe unasikia alcohol, inamaanisha alcohol is one of the factors that itakufanya ukuwe na hii condition. Hii condition, alcohol withdrawal syndrome, inaletwa na pombe ama unywaji wa pombe kupindukia, na wakati unaijaribu kuiwacha safari moja, huenda ikawa na madhara katika mwili wako na huenda ikakuathiri kwa njia moja au nyingine. So ni vipi unastahili kufanya ama ni kipi ambacho unastahili kukifanya? Usipanduke, tazama video yote hadi tamati uweze kusaidika. So pombe inakufanya aje? Pombe inafanya what we call depressive effect on your brain. Pombe inaleta what we call depression or depressive effect katika mwili wako, na wakati hii inaanza, akili yako inafanya what we call slow down, inapungua kufanya kazi yake because kunakuwa na some miscommunication between the nerves and your brain and the way it coordinates, it's not fine. So ndugu yangu pale nyumbani, baba yangu pale nyumbani, tusikunywe pombe kiholela holela, na ukitaka kuacha pia pata ushauri wa daktari, tutembelee hii Afya Muhimu uweze kusaidika. Pia vile vile jinsi ambavyo nimesema, pombe na akili haziendani vizuri, maana kunakuwa na some miscommunication and more many others. Ukiwa na swali usisahau kuuliza, usisahau kusubscribe, usisahau comment, usisahau kushare, tupate kusaidika, tupate kusaidiana wote, maana leo ni mimi, kesho ni wewe, ama leo ni wewe, kesho ni mimi, huenda sijui. Afya Muhimu, your health, your priority, we are here for you. Nini dalili ambazo unaweza ona? Kitu cha kwanza, ukishakunywa pombe, after 6 hours unaanza kufeel uko na some anxious, anxiety, una feel like uko depressed kidogo, sometimes unaweza kuvomit, sometimes unaweza kukosa usingizi na pia kutokuwa na jasho, what we call sweating. That is 6 hours after you have just used the last sip of alcohol. So in more cases you may find that maybe one or two after a day or the other, you may find uko na hallucination or what we call delusions, na hizi zote zinaweza suluhishwa. So suluhisho ni kuwa kitu cha kwanza, ukiwa pale nyumbani kuna matibabu. Usisahau kubonyeza hiyo button yetu ya subscribe pale uweze kupata habari muhimu. Vile vile ukiwa pale nyumbani, matumizi ndio haya ama matibabu ndio haya, ndiposa uweze kuepuka hizi dalili ambazo tumemention hapo mwanzoni. Inafaa utafute maeneo tulivu, that's a quiet place, at least uweze kurelax, avoid ngoma mingi. Then jaribu kufanya kama zoezi and then at least You need to limit your contact. Watu ambao una interact nao, jaribu kupunguza kidogo, lakini usikose kuinteract na watu. And then you need a supportive environment in a way that inafaa ukae na mtu karibu, umweleze jinsi ambavyo unahisi na jinsi ambavyo mwili wako ulivyo, ndiposa aweze kusaidia pia na wewe vizuri, muweze kusaidiana, uweze kuishi maisha yaliyo bora na uweze kuepuka hiyo ambayo tunaita alcohol withdrawal syndrome. Also, kula vyakula ambavyo ni vizuri, healthy foods, ambapo vina include kunywa maji mingi, kunywa maji at least kwa wingi or fluids kwa wingi. Remember to tell a friend what you are going through because you are not alone in this. And also you may take a cold shower. Take a cold shower, it makes you relax and you feel okay and well relaxed. Also, it's fine for you to meditate. Just take in a deep, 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 deep breaths, and then you will find yourself relaxed. So my friend, my colleagues, my brother outside there, let us avoid this. Let us take away alcohol. Excessive consumption of alcohol is harmful to our health. Also, if you are free from this and then you feel like you want to take one or two, fanya hivi, enda tembea, sikiliza ngoma kidogo, meditate, get medical assistance, tutembelee uweze kusaidika. Nafurahi sana umejiunga na sisi na nafurahi sana kwa kutazama hii video. Ukiwa na swali lolote, usiogope kuuliza, reach out to Afya Muhimu because we are here for you, your health, your priority, your health, our priority. Thank you for watching. I've been yours, Daktari Ramadhan Nasoro. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Subscribe on our channel to get more updates. Thank you.